Na mtazamaji, wawakilishi wa ndani katika bunge la kaunti ya Kisii wameweza kuomba radhi kwa umma kutoka kwa katibu wa baraza la mawaziri wa mambo ya ndani CS Kithure Kindiki kwa uvamizi wa Jumatatu ambao uliweza kufanyika na maafisa wa polisi wa kitengo cha huduma za jumla maarufu kama GSU katika afisi ya gavana Simba Arati katika uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, wakati wa kikao cha dhoruba Jumanne mchana, MCAs iliweza kumtaka CS kukiri makosa kwa upande wa maafisa wa usalama ambao waliweka mzingiro kwenye afisi za serikali za kaunti ya Kisii na kunyanyasa wafanyikazi waliokuwa katika eneo hilo na kulazimisha gavana kutafuta kuingia kati katika ofisi za kurugenzi ya uchunguzi na makosa ya jinai kwa ajili ya kurekodi taarifa kuhusiana na kile ambacho maafisa hao wa polisi waliweza kumfuata kumkamata. Hivyo basi, mtazamaji, habari hizi vipunde ni kwamba CS Kithure Kindiki ameweza kukubali kwamba ilikuwa ni makosa makubwa katika uamuzi ambao aliweza kufanya, huku akituma maafisa hao polisi kuzingira afisi ya Mheshimiwa Simba Arati akiwa gavana wa kaunti ya Kisii, huku akiorodheshwa kuwa baadhi ya magavana ambao wameweza kufanya kazi kwa bidii na kazi sahihi chini ya uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Mtazamaji, habari hizi zimeweza kutokea kufurahisha idadi kubwa ya wakazi wa Kisii, hasa wanaopenda jinsi ambavyo gavana Simba Arati ameweza kuongoza kaunti ya Kisii. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na CS Kithure Kindiki kukubali kwamba makosa aliyoweza kuyafanya ni makosa sahihi, huku akilazimika kuomba msamaha?